Wapi tunaenda? Lazima watu wajue wapi tunaelekea. Hatuwezi kuwaficha ficha wapendwa, tunakoelekea ni kwenye msalaba. Kama mtu hawezi kubeba msalaba, hali hapo asimame aende. Mungu, wazo la Mungu wapendwa, Mungu aliyetuokoa na upendo mkuu namna hii. Paulo anasema na Timotheo hapa. Turudi kwa Timotheo. Anasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso na mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio, katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana akaniokoa katika hayo yote. Unaogopaje? Kuna wakati mzee Mike alikuwa anatusimulia, walikuwa wanakula mkate mmoja, wanagawana vipande na familia, wanachovya kwenye maji. Mzungu ambaye ndugu zake ni masetra wamemkataa, ameona hapana, hii niliyoipata ni yenyewe. Wanatumia mkate, wanagawana silesi, wanaichovya kwenye maji, wewe kunywa nusu na mimi nakunywa nusu, mnalala. Mzungu, acha mimi hata ningelala njaa siku tatu sina shida. Mzungu.
Watu watajiri
Na Mungu akamsaidia akauza hata nyumba yake ili atafute Mungu wangu, ili jambo likoje. Akaanza kusafiri kwa nauli yake. Hatujachangia hata punje ya ile mapito aliyoyapitia nchi nzima,
dunia.
dunia nzima. Wakati huo nchi yake imegoma, baadaye imegoma ikasema huyu anahubiri mashetani. Hajasema kitu, alinyamaza kimya. Maadvocate wanamfuata, wanamwambia usijitetee, mimi nipo, najua sheria, nitakutetea. Ananyamaza. Waandishi wanamfuata, akirudi akiteremka kwenye ndege, waandishi wanamfuata, tuambie nini? Ananyamaza, anasema sisemi, nitasema kwa yeye aliyeniita,
Amina.
huko ndio nitajitetea. Wazo la Mungu wapendwa, tunaliona ni la kawaida, tunaliona ni la kawaida, tunaliona ni kama bure tu. Ni kama Biblia inavyosema ya kwamba rudini, na jamaa wanasema hatutaki kurudi. Sikilizeni basi, nitaweka tarumbeta ipulize sana, hatutaki kusikia. Huyu kijana mdogo huyu, nashangaa mhubiri mkubwa kama Paulo. Naomba ufungue kwenye Wafilipi sura ya 2. Mungu anisaidie.
Mstari wa 19 nasema, walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Amechukua moyo wa Paulo, amechukua roho ya Paulo, mpaka Paulo anaiona ilivyo ndani yake. Yaani anamuona Timotheo, anaijua hii ni roho yangu, nikimtuma hatapeleka habari za wengine wanavyotafuta, wanaotafuta mambo yao, hataenda kutabisha watu kanisani, hataenda kuharibu mioyo ya watu kanisani, hataenda kufanya hivyo. Amebeba roho yangu, ataniletea taarifa ya shida kamili, sio ya mambo ya nje. Mahala wanadamu wanaweza kuona, hataniletea hayo. Sisi tunataka tuletewe mambo ya nje yameendaje, wakati kanisa limedorora rohoni. Rohoni watu wana shida, watawezaje kumtumikia Bwana katika nchi ya utumwa? Watawezaje? Walituambia kando ya mito ya Babeli, tuimbieni nyimbo za Salemu, za Sayuni, tuimbieni. Tulivitundika vinubi vyetu, mahala tumetundika vinubi, hatuwezi kuimba, lakini wenyeji wa nchi tuimbieni, wanatudhihaki. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya utumwa? Hatujawatoa watu utumwani, tunataka waimbe nyimbo za Sayuni, na hatuumii na hatuna shida na haitugusi, hatusikii lolote, tuko huru kutangatanga. Tangatangeni tu, mtafute hata wafadhili, tangatangeni. Sitatafuta, sintatafuta, sintatafuta. Mungu atanipa hela hata kama sio mimi. Labda Mungu ataniletea mtu hapa pembeni, iseme tembea, niko Mungu amenituma kwako. Tuwatoe watu kwenye shida, wapendwa, tubebe roho yenyewe. Roho ya kulipenda kanisa iko wapi? Kama vile feeling, kama vile hisia za Mungu wetu zilivyo. Mungu nisaidie tu. Sijui namna ya kueleza wapendwa. Sijui. Nitakosea. Sijui namna ya kueleza. Sijui namna ya kueleza. Lakini kwa kifupi naiona ni roho gani Iliyonasa watu wengi, na roho ile ile imewapata wengine wasio na hatia waliomo makanisani, wanapata shida. Hatuioni, tunaona nje tu, hatuzami ndani, hatuko rohoni, tuko mwilini. Mwili ni mwingi, roho zetu zimefungwa na hatutaki kuwa na ukiri wa dhahiri, kusema kweli mtu na ndugu yake. Hatutaki kusema kweli, mpaka tunaanza kuogopa hata kuhubiriana kuambizana mambo ya Mungu. Tunaanza kuogopa, na tuache ili watu wakae hivyo hivyo, wasijikwae. Wahubiri wetu wazuri wasijikwae. Watu wana roho nyingine, alafu hatusemi, ili to protect the kingdom ya mwilini, lakini ya rohoni imeanguka. Ufalme wa mwili tuendelee kulinda, wa rohoni umeteremka. Hatuwezi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Bwana mwambia Timotheo, sina mtu nitakayemtuma anayeona ndani, nikimtuma ataona nje. Siwezi kumtuma mtu kama huyo. Ndio maana juzi niliwaambia, jiangalieni sana, hata mnapochagua kwenye majimbo yenu, mtachagua watu wa mwilini, watawapiga, watawamaliza, mtaisha, mtaonekana juu mnaendelea, ndani mmekufa, maana hakuna impartation ya rohoni, hakuna uzao, hakuna roho ya Kristo, roho ya Injili haipo, moyo wa Yesu haumo.
Yes.
Watu wanaona nje tu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi alimtuma Yesu Kristo kwa ajili ya shida zangu. Mimi nilikuwa dhaifu, na hata hivyo ni dhaifu, lakini bado ninamwamini Mungu atanisaidia. Bado ninamwamini Mungu, bado ninasema Mungu utanisaidia katika udhaifu nilio nao. Bado ninajua Mungu, naomba tu nisikosee nikashindwa kuona. Sitaki huko Baba, unisaidie. Naomba Mungu tu anisaidie, maana jua sio kwa uwezo wala kwa nguvu, lakini kwa msaada wa Mungu. Mungu anaweza kutusaidia. Wapendwa, I have no language. Moyoni mwangu anisaidie Mungu, niwe na nia njema, niombee kanisa, nifanye kile Mungu ameniitia. Lakini natamani kuona kanisa, natamani kuliona kanisa. Ninaposema hivyo, wengine wananibeba mwilini, wanafikiri nataka kuona watu 10,000 wako pale. Nataka nilione kanisa ambalo mjenzi wake, mara nyingi tukikutana, nimekuwa nikisema kitu kimoja, nimekuwa nikisema juu ya msingi wa kanisa. Nataka nilione kanisa. Wewe unataka uone nini ndugu? Ninyi mnataka muone nini? Ninyi mmezaliwa wapi? Mmebeba roho gani? Tumebeba roho gani? Si tujihoji. Kama tunagundua kuna upungufu, tumulilie Bwana na kusema, Baba, naomba nianze upya. Sijui nitaanzia wapi, hata kwa kupapasa. Naomba nianze hata Nisiseme jambo lililo kinyume na mapenzi yako, hata kama ni kwa kupapasa. Wewe unayeona ndani ya mioyo yetu atafanya, maana najua nia ya Roho. Naomba tusimame watu wa Mungu. Na leo nashangaa kwamba ni siku ya mwisho. Nataka tena wapendwa, tuje tupate kizazi mbele yetu ambacho hakina baba. Wapendwa, na waulizeni watu wa Mungu, mtaona vizuri. Tuwe na kizazi mbele yetu ambacho hakimjui Mungu, kimekosa baba wa rohoni. Sisi tuliteseka, sisi tulipata shida, tulikosa baba, tulikula kila kitu, tuligombana bila sababu. Mnataka hayo yatokee tena wapendwa? Mnataka yatokee hayo? Mnataka hali hizo zije tena, zikute kizazi chetu kule mbele? Watu hawana mtu wa kumwangalia, hawana baba wa kumheshimu. Wababa wote wameogopa, wameogopa, wanapita njia za kando. Ninaamini Mungu atatusaidia ikiwa tutaionyesha na kusema pale ndio tunaenda, bila kusita, tuseme pale kama ndio pale naenda pale. Udhaifu nilio nao sio kitu, lakini nataka niondokane kabisa na baadhi ya mambo yasitamkwe kwenye maisha yangu, yasitamkwe, yasitamkwe, yasisemwe. Mungu tusaidie. Nataka nifanane Yesu maisha yangu, nataka nifanane na Yesu maisha